Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Kwa sababu mpaka tunaongea kwenye simu, mimi nanyanyua ngwato zangu na kuja hapa, yani mimi nimekuja kuclear kila kitu. Unaanza kuniambia utaniambia kwenye simu.
Baba yako kunijua au mama yako kunijua kunasababishwa na wewe. Mimi siwezi kutoka hapa sasa nimenyoosha miguu yangu nitafika, oh mzee, mimi nimekuja nataka kumuoa binti yako. Mmekubaliana, unabaki hatujakubaliana. Kwa hiyo mimi nimekuja kuongea na wewe. Wewe una akili?
Mimi mwenyewe mara mwisho kumuona ilikuwa ni juzi. Yaani jana kutwa nzima nimeshinda hapa sijamuona. Na hata leo mpaka muda fulani hivi natoka sikuwahi kumuona. Nikajua labda yupo ila na mahangaiko yake.
Nakimbilia ushetani. Sikiliza nikwambie. Unajua nikwambie kitu kimoja, eh? Nimedecide.
Kwa ba niambie basi.
Nachotaka kujua leo, kitu gani kimekufanya uamke na furaha? Moja. Mbili. Imekuwaje mpaka leo ukaingia jikoni ukapika chai?
Tatu.
Ulichokianza kukipika asubuhi, upike na mchana, upike na jioni.
We, kweli? Kwambie kitu. Si unahitaji nikwambie?
Mbona unafanya kama nyau?
Si unahitaji nikwambie. Unajua wakati asubuhi haukujua. Unajua ushasikia siku ya mito duniani, kupigana mito duniani?
Nini? Siku ya?
Siku ya kupigana mito duniani.
Subiri kwanza, mito hii au mito ya maji?
Hii hapa.
Ah, ndio leo inaadhimishwa.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ulikuwa haujui kwamba wewe wakati tunanipiga na mito ilikuwa ni siku gani?
Nipigia tu.
Jamani.
Nataka kujua. Kwa sababu wanasemaga kila kitu kikizidi kina madhara yake. Kwa nini leo uko excited hivyo?
Unataka kujua kwa nini niko excited? Really?
Habari yako?
Salama.
Ah, uko poa eh? Najua unifahamu. Naitwa Bill. Ni mgeni wa Brenda. Sasa sijui nimemkuta.
Sasa hata kama mgeni wa Brenda, umeingia hata bila kugonga?
Labda hiko ndio nilichokikosea, lakini sio mwenyeji, sio mgeni sana kwake, ananifahamu.
Kivipi?
Ni mfanyabiashara mwenzangu.
Biashara gani?
Binti, mbona maswali mengi sana?
Lucy.
Oh, mama.
Naomba nichukulie funguo. Funguo ya gari nimesahau.
Ah, tutawahi kweli kutoka?
Haki ya Mungu tunawahi sasa hivi dakika 0 tu.
Unapendeza kama kawaida yako. Eh, bwana.
Iko mezani pale dining.
Kwenye swala hilo waga haribu huyu binti.
Alafu so excited hivyo.
Ngoja nikutoe.
What? Ah, na wewe kukulia nimekugonga wapi?
Umenigonga. Ndio. Na usitekenye.
Nini?
Nishakwambia hapa too much is harmful. Hebu relax kwanza.
Ah, okay.
Ukinitoa chongo. Hey.
Kwambie kitu. Gani?
Yaani kama unaenda kupokea majibu ya virusi unavyohangaika.
Mimi?
Ndio.
Oh. Basi inawezekana kama nina virusi na wewe unavyo.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Kuna babu mmoja hivi anaitwa Moses Rupimbe.
Amekufanya nini?
Anasemaga mtu akiwa yani kama ana pressure unamwambia vuta bangi.
Kwa hiyo mimi na pressure. Okay. Haya, okay.
Vuta. Sio hivyo. Hii huyu naye. Sasa nakwambia uzungu wako kwanza weka kule. Hapa tuko Uswahilini.
Sasa uzungu gani hapa nimeufanya?
Ah, vuti bangi hivyo.
Unavutaje? Ah, okay. Ngoja nijaribu.
Sasa mbona mikono hivyo kama pawa? Nini huyu ana shida. Unafanya hivi. Mara tatu.
Ndio hivyo au? Kwa hiyo hapo umefurahi.
Hapo unaonekana sasa umerelax.
Okay. Mimi nahitaji kuna jambo nikwambie.
Umefuata nini?
Ah, Brenda, usianze kunilaumu.
Bili, umefuata nini hapa?
Nisikize basi kwanza. Jua kwamba nimekufuata wewe ndio niko eneo hili.
Okay, ulikuwa unaongea nini mdogo wangu?
Hamna chochote zaidi ya kusalimiana na kufahamiana tu.
Nani aliyekuleta hapa?
Brenda, mimi nimekutafuta simu yako haipatikani.
Umepajuaje hapa?
Nikaona ni vyema niulizie mpaka nifike nyumbani kwako.
Bili, unajua mimi naishi na jamaa humu ndani. Wewe unataka niachwe? Unataka kuniharibia maisha?
Sikubishi. Hapana.
Nenda, nenda, nenda.
Brenda, nisikize basi shida yangu iliyonileta kwako kwanza.
Tutaongea baadaye jioni Bili, ondoka.
Brenda, unajua kwa nini nimekuja kwako?
Bili, Bili, ondoka utaniharibia.
Brenda, unajua kwa nini nimekuja kwako lakini? Sasa kweli ni kitu muhimu.
Nakupigia simu baba, ondoka.
Brenda, Brenda, lakini unajua mimi nimekufuata.
Nasema hivi, nenda, nitakupigia simu. Unataka kuniharibia afu mimi nitakula wapi?
Brenda, sikuharibii, ni issue muhimu ndio maana nimekuja kwako Brenda.
Ondoka. Bili, tusipandane kichwani. Kumbuka hapa kwangu.
Lakini unajua wazi.
Tusipandane kichwani, utaniharibia wewe bwana.
Basi nipigie simu tuzungumze.
Eh, umepata?
Ah, da Brenda. Ndio kaondoka.
Sasa funguo iko wapi?
Nimekosa. Kwani uliweka wapi?
Takuwa simeka.
Mbona uko hivyo?
Hamna. Si nitakuwa. Ah, ndio hapa bwana. Ah, tuondoke shoga yangu.
Tuondoke. Ah, sitakusahau my handbag baby.
Haya bwana. Twende huko tukale.
Karibu.
Asante.
Okay. How is the house?
Pazuri.
Unapapenda?
Kwa hiyo unaishi peke yako hapa kote?
Yeah, sasa ningekuwa naishi na nani? Ningekuleta hapa kama kweli niko na mtu.
Eh.
Unajua nilivyokuwa nimerudi, sikuwa na mipango kuishi unajua huko eh. Lakini sasa ikawa kuna rafiki yangu mmoja, yeye anasafiri, alikuwa anaenda Marekani. Akaniambia bwana, naondoka nyumba yangu na nini nauza and everything. Yaani unajua furnitures, kila kitu akawa ameacha.
Ah, okay.
Nikasema okay, for the meantime wakati mimi namalizia kujenga nyumba yangu, kwa nini sije kukaa hapa? So ndo nimepanunua hapa.
Ah, sio kwamba umepapangisha, umepachukua, umepanunua kabisa.
Yes.
Eh.
Nini tena?
Kwa sababu naona
Lakini for a start nimepangisha hapa. Alafu baadaye tutasogea sehemu nyingine. Sasa nikaona kweli nyumba yote nikae peke yangu. Nikakumbuka where is my Sasha?
Diana. Sasa unataka kunipita kama unioni?
Kwa kazi gani mimi wewe kwa mfano? Hivi wewe unajua kama muda ni mali?
Masaa mangapi umeniweka hapa?
Naomba unisamehe.
Ndio hicho chochote unategemea kwamba uchelewe afu ukifika utaambia naomba nisamehe.
Lakini sio kitu cha kuniambia hivyo. Mimi mwenyewe nimekwambia ninakuja, nisubiri. Sawa?
Hivi Robin,
Niko barabarani nakuja, foleni ningeifanyaje?
ulikuwa unajua leo kama mimi tunakutana, ulikuwa hujui?
Naomba yaishe.
Nakuuliza hivi, ulikuwa unajua kama mimi na wewe leo tunakutana, ulikuwa hujui?
Nilikuwa najua.
Kwa umefanya makusudi kwa sababu mimi sina kazi za kufanya, nina kazi za kuongea na Robin tu, si ndio?
No, simaanishi kwamba wewe ulikuwa huna cha kufanya.
Ila
Nilichokifanya mwenyewe unajua kwamba nikipita barabarani sawa, ningekuwa napita juu sawa, naweza kupanga muda wangu ambao unaujua. Lakini kiustaarabu ulipaswa uniulize umekutwa na nini huko barabarani, imekuwaje, mbona umechelewa kiasi hiki?
Kulikuwa kuna ulazima gani mpaka uje na gari? Pikipiki hakuna? Ushajua kwamba umeniweka mimi masaa mengi, ulishindwa kuchukua hata pikipiki? Kwa sababu muda wako wewe ni mali na unatembea, unapenda kutembea kwa kurelax yani. Ukaona bora uchukue gari uendelee kuniweka mimi hapa. Unajua nimepoteza muda gani hapa?
Naomba unisamehe kwa hilo.
Niambie lipi jipya?
Twende basi tukae afu tuongee.
Robin, yani kwanza kwenye kuendelea kukusikiliza nimekuheshimu sana. Si unaelewa? Naomba usitake kunitoa la moyoni nilokuwa nalo. Niambie lipi jipya?
Actually kitu ambacho nilitaka nikwambie ni kuhusiana na yale ambayo tulikuwa tumeyaongea. Sawa. Lakini yawezekana mambo mengine nilikuwa siyaongei ama sikwambii kutokana na jinsi gani ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa na feel na the way ambavyo nataka nikuonyeshe. Diana, thamani yako ni kubwa sana kwangu. Na nikisema kwamba thamani yako ni kubwa sana kwangu, namaanisha the way ambavyo naweza kukuchukulia. Na kuomba usiniangalie vibaya, kwa sababu ulitamani nikwambie kila kinachoendelea, na leo nataka nikwambie kinachoendelea.
Nakusikiza.
Usicheke, usiwe unacheka hivyo.
Desmond.
Mimi yani ukicheka hivyo yani da unanimaliza sana. Eti. Unaona unacheka sasa kwa kukwambia unanimaliza na unacheka kabisa sasa.
Sasa nitafanyaje sasa wakati wewe unapenda mimi nicheke.
Okay.
Kwa hiyo yeye rafiki yako ndo amehama mazima.
Yeah, ameenda Marekani, sidhani kama atarudi.
Hataweza kurudi hapa.
Take the keys basi. Kwanza wewe si ndo mother house. Hizo funguo za geti dogo pale. Geti kubwa hapa unafungua, nitakuonyesha kuna remote ya kubonyeza hapo ndani. Yeah. Sasa wewe mtoto kama wewe hutakiwi kukaa sehemu ya wasiwasi. Mtu anakuja kugonga hapo, lazima you have to know wakati uko ndani.
Oh.
Right? Kwa hiyo yes, tuingie na ndani nikuonyeshe ndani, upaone.
Pazuri, mimi nimepapenda. Okay.
Ha? Ha? Umepapenda?
Ah, mimi nimepapenda pazuri, papo kimya ila si tu ndo mbali.
Aha. Mbali kwani unataka kwenda wapi?
Ah, in case nikatoka na kuzunguka kwa rafiki zangu.
Oh, wewe ni malkia, unatakiwa ukae ndani bwana. Anything you want kitakuja ndani. Sawa?
Sawa.
Let's see sasa uko ndani.
Ah.
Upaone ndani. Unaweza kumwambia ndani afu ndani upataki.
Eh.
Umependeza leo mamangu.
Asante.
Fungua sasa, fungua unaye.
Oh.
Funguo ya mwana au sasa hivi.
Ni hii.
Yeah, acha nikusaidia.
Asante. Thank you.
Diana,
Jina langu.
nimekuwa na commitment kwa muda kidogo. Kuna mdada mmoja ambaye ninamdate na nimekuwa naye kidogo kwa muda, ninaishi naye nyumbani. Sasa Nakuomba usinichukulie vibaya. Haya mambo yamekuwa yakizunguka sana ndani ya kichwa changu.
Robin, hatutangazi matangazo ya vifo hapa. Sawa, wala hatusomi taarifa ya habari. Unatakaje? Unamdeti mtu, sijui una mke, sijui unaishi naye, hayanihusu. Unatakaje?
Diana, sijakwambia nina mke. Sijasema nina mke.
Ukikaa na mtu miezi mitatu nyumbani kwako mnapika pakua kiserikali tayari ni mkeo. Ndio maana nakuuliza ni unatakaje? Kwa sababu yani hivyo vitu vingine vyote tunavyoviongea naona kama unanizibua masikio yangu. Unatakaje?
Nisikie, sehemu kama hii ambayo niliopo mimi sio sehemu ambayo ni sahihi kwangu.
Tangia mwanzo ulikuwa unaona nini kuniambia?
Yule ni mtu ambaye nimekaa naye kwa muda mrefu na siwezi kumwacha tu kwa dakika moja.
Yaani kama ulikuwa unajua kwamba una mtu unakaa naye, ulikuwa unanifuata mimi ili iweje?
Nisikilize Diana.
Yaani fupisha hiyo story yako, unatakaje?
Kwa ufupi ni kwamba nataka nimwengage.
Hivi unanichukuliaje mimi kwa mfano? Naonekana kama najiuza, si ndio? Naonekana kama najiuza. Kwanza uniweke nikae na kusubiri, alafu nikusikilize, unaniambia eti nilikuwa na mtu naishi naye, alafu nataka kumwengage. Unanichukuliaje?
Sasa ndio kitu ambacho naweza kukufanya wewe ukanipiga kofi.
Unaona kwamba ni mepesi sana ulionifanyia? Eti yaani ingekuwa ni amri yangu, hata maisha yako ningeachukua.
Nikusaidie nini?
Madam Sumeni nitaingia kutest au
Sasa saa ngapi?
saa 10?
Nikwambia uje saa 10?
No.
So
Listen madam. Kuna wakati mwingine nakuja hapa kwa muda, kila kitu natimiza kama unavyotaka. Lakini hela zangu madam hunipi kwa muda.
Kwa hiyo unalipiza kwenye hela au kuja kutest mzigo wangu?
Silipizi.
Ila
Na kazi na mimi, na kazi unajua kwamba nafanya kazi hospitalini. Kwa hiyo ninapokuja hapa unakuwa nimetoka kazini.
basi kama una kazi nenda kafanye kazi yako.
How?
Kazi yangu nimeshajimalizia. Hivyo kwa mwenendo huu unahisi utafanya kazi na mimi? Unahisi utaendana na mimi? Huwezi kwenda na mimi. Lecho, nishapatia mzigo mtu mwingine ameenda kutest. Kwa hiyo unaweza ukaenda. Nikufungulie mlango? Unaniangalia nimekuwa picha.
Darling, I miss you. Njoo basi unisalimie.
Tulikubaliana mimi na wewe tunaonana saa hizi.
Oh. Kwani kuna tatizo mimi kuja kwako?
Sio saa hizi.
Darling, mimi nafikiri kuja kwako sitakiwi kuwa na limit. Kwa sababu wewe ni mpenzi wangu. And of course nimetaka nikufanyie surprise.
Sitaki vitu vya kizungu ndio maana mimi Mswahili.
Ah, no. You're not serious. Sure? Oh. Okay, I'm sorry. Nisamehe basi kwa hilo. Lakini huyu mtu aliotoka ndo kakukwaza, eh?
Dennis, ya naomba uniache, siko sawa.
Of course you're not normal. Hauko normal, sure. But forget it, eh? Mimi nimekuja mpenzi wako. Alafu leo nakuja kulala. Yeah.
Kwa sababu gani?
Yes, I feel nataka nipumzike leo hapo kwako, tuongee mambo mengi, mipango mingi tuipange mimi na wewe.
Lini umewahi kulala?
Of course, ni siku ya kwanza lakini ndio maana nakwambia ni surprise leo nimekuja.
Halalagi mtu nyumbani kwangu zamani, Dennis.
Ah, no, no.
Hapa ni nyumbani kwangu mimi. Kwa hiyo please hautalala hapa. And sasa hivi nataka kutoka na kazi zangu, kuna watu ambao nakutana nao. Kwa hiyo please, wakati wa mapenzi huwa mapenzi na wakati wa kazi huwa wa kazi.
No.
That's why ndio maana nimekuuliza unakujaje. Then yani mimi yani nakuaga sometimes mtu mwingine kabisa.
Ah, no. No, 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 no. You cannot be serious. Sure? Yaani baada ya muda wote ambao tujaonana nakuja kwa ajili ya kulala, tupumzike, tuongee vitu vingi. Come on.
So, when it comes kwenye vitu vyako una act like hivyo, si ndio? Okay, what if na mimi nianze kusema kazi ninazokufanyia zote sasa uanze kunilipa ili twende na huo muda wa kazi. Can you pay me?
Naweza. Na hela ya kutosha kukulipa, Dennis. Unataka shilingi ngapi?
Sure?
Shilingi ngapi unataka nikulipe?
Okay, I don't need money.
So, what do you need?
I need time to spend with you, baby. Come on.
Not today. Next time. Sikiza kwambie Dennis. Narudia tena. Hapa ni nyumbani kwangu mimi. Kwa hiyo please, ukisema unakuja, make sure unanijulisha mimi.
Okay.
Kwa hiyo nikikukaribisha, nikukaribishe mimi. Naomba nikusindikize.
Okay, it's okay, but I'm miss siondoki. Sure, for sure. Yeah. I'm not going anywhere, please.
Dennis, na kikao. Nina kikao mimi.
Okay, we nenda, mimi utanikuta. I'm home. Of course.
Toka lini nikamwacha mtu nyumbani kwangu?
What's the problem? I'm home. Just let me relax. We nenda, utarudi utanikuta. Kuna tatizo lolote?
Dennis, ukoje?
Lakini umeona sasa hata jiko linapendeza sasa hivi, kusafi ndani.
Ah, sasa ndo maana nikawa yeah.
Nimeamka nimekuta chai tayari mezani.
Ndio wajibu wangu mimi.
Umetia sijui karafuu, sijui nini mama.
Yaani leo sikulala kazi, yani nimelala ofisini. Kulikuwa kuna kazi huko. Sijui nani kaua mtu, sijui kwa watu wamepora.
Inawezekana ukawa ni msaada mkubwa kwa sababu mpaka sasa hivi najaribu kujiuliza hivi dada yako anaishi.
Nakuuliza ulikuwa wapi? Eh? Wewe. Nakuuliza ulikuwa wapi?